Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nawasalimu sana jamani, Mungu awabariki. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, nawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Leo nina furaha tu, nina furaha tu kuanzia jana, kwa sababu jana nilitembelewa na mgeni mfugaji mwenzetu. Alifunga safari kutoka kwao huko mkoani kuja huku kutusalimia na ili aweze kuangalia mabanda na vitu vingine. Namshukuru Mungu alikuja, nilimwambia lakini unavyokuja huku huku ni kijijini, usije ukapata shida sana, usije ukaona kwamba kidogo imekusumbua, jua kabisa kichwani kwako kwamba huku unakokuja ni kijijini. Akasema hakuna shida, nakuja. Akaja, namshukuru Mungu, tulispendi muda mwingi tu mpaka mwisho wa siku akaondoka, hakulala, alikuja na kugeuza. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Asante sana kwa kuja, asante kwa kuniamini mpaka ukaona unaweza ukaja kwangu na ukarudi salama. Asante sana. Mungu akutunze kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine. Lakini asante kwa ajili ya fans ambao wametambua mchango wangu, ambao wameona kwa kweli kama ni Kadala anatusaidia. I appreciate for sure, I appreciate so much. Thank you, thank you, thank you. God bless you. Wamekuwa wakinitumia vocha, wamekuwa wakinisapoti kwa namna moja au nyingine, lakini nashukuru wengine wamekuwa wakinitumia vocha, wengine wakiwa wamenitumia zawadi, wengine wananiambia bwana, mimi sina cha kukupa, nitakupatia kitu fulani. Namshukuru Mungu na ninawashukuru sana. Mungu awabariki akawajazie pale mlipotoa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu naona kabisa yani watu wanaanza kuelewa mchango wangu kwao. Ninapowaambia watu mimi nafanya kazi hii kwa sababu ya passion tu, kwa sababu nasikia kufanya na silipwi na YouTube, watu huwa hawaamini. Wakati mwingine mtu anaweza akakukomentia hapo chini akakwambia unaongea ongea tu, hujui kama unachezea bando langu. Yaani mtu anakuambia vitu kama hivyo, utafikiri wewe ulimwalika aje kwenye chaneli yako na kukusikiliza. Ni yeye aliamua kuja, alafu anakudharau, anakudhalilisha, anakupatia maneno ya kejeli, anakudisi, yani anakudisi, anakuona, yani anakufanyia mazingira wewe mwenyewe, yani bullying. Naweza nikasema ni bullying kwa sababu anakuambia maneno ambayo intention yake kwamba wewe ujisikie vibaya, kwamba wewe ujisikie you are nothing, lakini yeye ndo anakufuata kwenye chaneli yako, anakuuliza maswali, unamsaidia, lakini at the end of the day anakuambia unaongea ongea mno, unanimalizia bando langu, sijui nini nini, wewe achana na sijui. I forgive you. I forgive you because you don't know what you are doing. Kwa kweli nakusamehe kwa sababu haujui unalotenda, lakini kumbuka lolote ambalo upendi kutendewa basi usimtendee mwingine. So nawashukuru sana jamani, na ninawakaribisha sana. Kwetu ni porini, sio yule tu ambaye jana amekuja. Watu wengi wamekuwa wakiomba kuja kutembelea kwetu. Huku kwetu ni kijijini sana, na mimi nipo kwenye very humble poor family. Sio kwamba niko kwenye mazingira ambayo yataweza kukuaccommodate wewe na kukufanya ujisikie uko uhuru, uwe nyumbani. Yaani vile ukija najisikia vibaya kwamba nitaweza kukuaccommodate, nitaweza kukupa kile kitu unataka, nitaweza kukupa chakula ambacho wewe unakipenda, nitaweza kukupa mahali pa kulala ambapo utajisikia amani kwamba umelala vizuri kama vile unavyolala kwako. Vitu kama hivi huwa najiuliza mara nyingi sana, na ndio maana wengi huwa nakuwa mzito kuambia haya karibu, kwa sababu maisha yetu sio mazuri, maisha yetu ni ya kupambana. Sio kwamba nakataa au na discourage kwa sababu labda tu sipendi. Napenda sana kutembelewa, napenda sana kutembelewa, lakini sioni kama kuna kitu cha muhimu sana cha kumfanya mtu afunge safari kutoka Arusha aje tu kunitembelea.
Aje tu aone nini na sina kuku. Yaani saizi sina kuku na go away chicken wachache sana. Alafu sijaingiza kuku. Of course mabanda yapo, lakini sijaona yani kama kuna kitu kile cha kumshawishi mtu aweze kuja. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mtu wewe umeona kwamba unaweza ukaja kwangu. Yaani kuna kitu umekiona, pengine mimi sikioni, lakini wewe umekiona. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini God's time is the best. Wakati wa Mungu ukifika, basi nitakwambia tu karibu. Wakati wa Mungu ukifika nitakwambia karibu, kwa sababu mimi naamini kila jambo lina wakati wake. Na mara nyingi unaposema madam, naomba nije kwako nikutembelee, siwezi tu kusema sawa, njoo njoo njoo. Hapana, kuna vitu ambavyo lazima nikae nivitafakari, lakini pia nimshirikishe na Mungu ujio wako. Ujio wako wewe, natakiwa mimi nihakikishe wewe uko salama, kwa sababu unakuja kwangu na unakuwa mikononi mwangu. Nihakikishe uwe uko salama katika aspects zote. Kwa hiyo lazima ni buy time, ni buy time ili kwamba niweze kusema sawa, karibu. Kwa hiyo naomba tu watu wasiwe na hasira, watu wasiwe wakali, watu wasiwe na haraka. Lakini watu wajue God's time is the best. Wakati wa Mungu ukifika, hapa utakuja tu, kwa sababu bado yani sijafanya chochote, sina maandalizi ya kuweza kuaccommodate, sina maandalizi ya kuweza kufanya ujisikie huko nyumbani, kwa sababu mimi niko very bush, very bush, na maisha yangu tu nayajua mwenyewe. So naweza nikakupa chakula ninachokula mimi na wewe ukala kweli? Vitu kama hivi ni vya kujiuliza sana. Na kama hivi watu kwenye mtandao tu anakutukana, yaani anakasirishwa na wewe unachoongea, kana kwamba ulimwalika au alilipa ada, sasa unalazimika umhudumie vile anataka. Kumbe ni bure tu, namsaidia tu. Lakini anakuja hapa ananitukana, ananiambia acha kuongea ongea, sijui mdomo nini, sijui nini nini. Nashindwa kuelewa. Sasa mtu kama huyo ananiambia naomba nije kwako. Akija kwako kesho atakuandikia nini hapo kwenye comment? Huwezi jua. Anaweza akachukua kilichopo kwako, akatoa mazingira yako wewe, akaenda akayaanika mtandaoni na kuanza kukuharass na kukufanya kwamba sasa usijisikie vizuri, like to bull you. Ni kama mtu anakudhalilisha. Na hicho huwa nakiogopa sana. Kwa hiyo watu wawe wavumilivu tu. Watu wawe wavumilivu tu. Sio kwamba sio haraka sana na sio polepole sana au taratibu sana. Wakati ukifika basi utakuja. Mara nyingi hata kukuwa na kuku inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unakuja kujifunza, unawaona kuku wanaendelea vizuri na nini. Kwa hiyo sio kwamba nawakatalia, isipokuwa tu kuna mazingira ambayo lazima mimi mwenyewe niwe nimeandaa, lakini pia nimuulize hata Mungu kwamba hiki kinachotaka kutokea ni salama kwangu na kwake yeye anayekuja. Mungu naye atoe kibali. Ni vizuri kumsikiliza Mungu, ni vizuri kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wakati mwingine sauti ya ndani ina nguvu sana na ni msaada mkubwa sana kwa maisha yetu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba tu muwe wavumilivu, tuzidishe upendo, tusapotiane. Mimi support ambayo nahitaji kwako wewe ni kunisaidia kuifanya channel yetu kukua, kusubscribe, kushare, kulike, vitu kama hivyo. Kushare ni muhimu sana, inanisaidia mimi, lakini kulike pia inanisaidia mimi, lakini kusubscribe pia inanisaidia mimi, kuview ile video mpaka mwisho inanisaidia mimi. Hapo unakuwa umenisapoti sana. Kila video ambayo naiweka hapa wewe unaiona, natumia shilingi 5,000 kuiweka hapo video. Yaani bando la shilingi 5,000 ndo nalitumia kuiweka hapo video. Amini tu usiamini, natumia shilingi 5,000 kuiweka hapo video mpaka wewe unaiona. Kwa hiyo sasa unaponitumia message unaniuliza maswali ili nikujibu kwa message, kumbuka pale pia natumia hela kukujibu wewe. Lakini unapotaka niwasiliane na wewe WhatsApp, kuna watu mpaka wana WhatsApp yangu, sijui wengine wanaipata pataje. Unapotaka niwasiliane na wewe WhatsApp pia natumia bando. Unaona?
Lakini kumbuka hiyo video mpaka inakujia wewe hapo, nimetumia shilingi 5,000 bando. Hauoni kwamba najitoa sana kwako? Kwa siku naweza nikatumia 10,000 nikaweka video mbili au tatu, 13,000, 15,000 hivi. Hauoni kwamba tu ni upendo ambao unauonyesha kwako? So nitafurahi sana kama huo upendo wewe unaurudisha pia kwangu, kwa kunisapoti, kucomment maneno mazuri, kunitia moyo, kunishauri, kwa sababu mimi sijakamilika, kunishauri, vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu, unajua hata wale watu 12, ni 12 10, kati ya 12 au 10, nimesahau kidogo, walioponywa upofu na Bwana Yesu, ni mmoja tu ndo alirudi kushukuru. Huwa inakuwa hivyo. Sasa hivyo ni kwa Yesu ambaye alikuwa anafufua mpaka wafu wao. Mimi je? Nilikuwa naomba tu kama inawezekana tuache matusi, tuache lugha mbaya, alafu tusapotiane. Mimi unaponiuliza swali huwa sikujibu wewe peke yako, nalileta hapa ili pengine na mwingine pia apate msaada, ili na mwingine pia asaidike. Sasa ninapoleta swali la wewe mtu mmoja, naileta hapa kwa ajili ya maelfu ya watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Natumia bando, natumia hela na silipwi na YouTube, silipwi na YouTube. Natumia pesa yangu mfukoni. Yaani naonaga wakati mwingine bora nijinyime kitu fulani lakini ni upload video. Nikikosa pesa ya kuweka video mtandaoni nahangaika, yani nahangaika. Nijinyime kitu alafu nikuwekee hapo wewe video. Kwa hiyo niko hapa kuwashukuru watu ambao wamefika mahali wameona huyu mtu kwa kweli anatusaidia. Anatusaidia. Nakushukuru sana kutoka Tanga. Nakushukuru sana kutoka Bukoba. Nakushukuru sana kutoka Kenya. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana kwa support yenu. Support yoyote mimi nahitaji, support yoyote nahitaji ili niweze kukua, ili channel yetu iweze kukua. Natamani wakati mwingine ifike mahali tuwe tuna brandi kubwa. Yaani tuwe tuna brandi kubwa. Tuna brandi kubwa. Tuwe na brandi kubwa. Wakati fulani tunaweza tukakutana, jamani, Kadala Team, tukutane sehemu fulani, labda tukutane Dar es Salaam, twende Bagamoyo, tuka enjoy, jamani, twende huku. Natamani yani tufike mahali hapo. Tunakuwa ndani labda ya t-shirt zetu zimeandikwa Kadala Official Team, unaona? Natamani, yani natamani sana. Lakini pia natamani niwe na ofisi kabisa. Niwe na ofisi ambayo, yani niwe na broadcasting office, namaanisha hivyo. Niwe na ofisi ambayo nitaiwekea furniture vizuri, nitaweka meza safi kabisa za kuvutia, viti vizuri, nikaribisha. Hata ninapokukaribisha siku umekuja, basi tunakutana hapo ofisini, tunaongea, alafu tunaleta hapa na wewe unaona kumbe Kadala Team Official iko hivi. Natamani, hayo ndo maono yangu. Hayo ndo maono yangu. Lakini peke yangu siwezi. Kwa hiyo kama uko pale unaweza kunichangia chochote, unaweza kunisaidia chochote. Kama unaweza kunisaidia sofa, nitashukuru. Seti moja tu, tena sio seti, hata nusu seti tu ya sofa nitashukuru sana, itanisaidia kuweka ofisini. Kama utanisaidia mfuko mmoja wa simenti pia nitashukuru. Kama utanisaidia mic zile pia nitashukuru. Kama utanisaidia simu nzuri yenye picha nzuri yenye video nzuri pia nitashukuru. Yaani nahitaji support yenu, nahitaji support yenu ili kwamba tuweze kukua. Lakini usinitukane, usinitukane. Watu wananipigiaga simu mpaka usiku, nawajibu, nawasaidia. Unaweza ukawa umeelezea kitu hapo, umefundisha kitu, mtu yani hajasikiza video mpaka mwisho, anakuja tu anakupigia simu, anataka uanze umuelezee kwa simu. Ingawa naongeaga hapa jamani, msio mnaniuliza maswali mengine kwa simu, sikizeni video. Lakini sasa unafika mahali unaona umsaidie tu mtu kwa sababu kashapiga simu, kashakupata. Mimi mtandao kwangu huku mtandao ni mgumu sana. Lakini sasa nafikiria huyu mtu atakuwa amenitafuta sana. Unaweza kukuta hii namba ilikupigia sana, lakini mlikuwa hamuelewani, hampatani. Mpaka amekuja amekupata, anakuuliza swali ambalo unajua kabisa kule kwenye channel video ipo. Unaamua tu umsaidie. Yaani ni mvumilivu, nasumbuliwa, nasumbuliwa, yani ni mvumilivu. Naamua tu nisaidie. Vile ninavyoamua nisaidie, basi hata wewe pia unaweza kunisaidia. Watanzania sisi sio watu wa kutokuthaminiana. Sisi ni wakarimu. Yaani dunia inajua hivyo, Watanzania sisi ni wakarimu. Nilikuwa naomba tu kama unaweza kunisaidia chochote, chombo cha electronics, nitashukuru.
Unisaidie kwa kusubscribe channel yangu, unisaidie kwa channel yetu I mean, unisaidie kwa kulike, kwa kushare. Kama unaweza kuninunulia mic, nisaidie, nitashukuru. Kama unaweza kuninunulia simu, kanipa zawadi, nitashukuru. Simu ambayo itanisaidia kukuza brand, sio kwa ajili ya simu ya starehe. Simu ninayo. Yaani unaona hata video zangu, simu yangu ninayotumia video zangu haziko vizuri sana kama vile simu za kama vile video za wengine. Kwa hiyo kama una nafasi basi tu unaweza ukanisaidia. Nitashukuru tu. Mimi ni binadamu na ninahitaji support kutoka kwa binadamu wenzangu kama vile ambavyo mimi natoka najitoa kukusupport wewe. Kwa hiyo nawashukuru ambao wananitumia vocha. Jana nimepokea vocha kutoka Tanga, nashukuru sana. Juzi pia nilipokea vocha kutoka Arusha, nashukuru sana. Sio vizuri kusema nilipokea shilingi ngapi, sio vizuri sana, lakini ni vocha. Na muhusika anakuambia nimekutumia vocha dada. Nakushukuruni sana, Mungu awabariki. Yaani vocha ulionitumia jana imenisaidia kuupload video jana. Imenisaidia jana kuupload video vocha ulionitumia jana. Nilinunua vocha nikaweka bando ndo nikaweka hapo video za mgeni ambaye alikuja kututembelea jana. Kwa hiyo unakuwa unanisaidia sana. Ukiona siku natamani niwe na posti kila siku, kila siku niwe na posti. Lakini kwa sababu ya uchumi wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Alafu kitu kingine, huku kijijini tunatumia pesa nyingi sana kwa sababu tuko mbali na mtandao. Nikiwa Dar es Salaam, yani sekunde tu nikiupload video sekunde imeshaenda, bando haitumiki nyingi. Lakini huku unaweza ukaweka bando ya 5,000 mpaka ikaisha video haijaenda, lazima uongeze nyingine ndio video ifike hapo afu wewe uweze kuiona. Kwa sababu mtandao ni mgumu mno, unafanya kuitegea sehemu, kuitega sehemu. Ni jitihada, na kwa sababu ni kitu nakipenda ndio maana nafanya. Yaani mimi niko tayari hata nikose mboga. Niko tayari hata nikose mboga ndani, lakini nipandishe video wewe uipate. Mtu akiniuliza swali, yani naumia kwamba ile swali lazima nimjibu, lazima nijibu. Nisimjibu peke yake, nijibu ili na wengine pia waweze kupata, kwa sababu humu ndani kuna wageni. Ndio utakuta nahangaika, yani wakati mwingine mpaka nagombana na mister kwamba hapana, mimi nataka hela ya kupandisha video leo, sina hela, sina hela, sina hela. Yaani mpaka tunaharibu bajeti nyingine ili tu nipate hela ya kuweka hapo video. Nimeamua niongee ili watu Kadala Team muelewe. Mkiona naleta kitu hapa msidharau na msinitukane, msinichambe. Natumia pesa nyingi kuupload video, kuiweka hapo video. Lakini sijaanza kulipwa na YouTube. Mimi namjua Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kusema uongo. Ili wewe, ili iweje, siwezi kusema uongo. Kama kuna mtu aliwahi kuja kuniambia hapa, wewe kuku wa miezi miwili tu, wawe hivi, wewe wacha uongo kudanganya watu. Hiyo sio namna ya kuniambia. Mimi nimefuga na ninafuga. Nikikwambia hiki kitu ni miezi miwili, ujue ni miezi miwili. Fanya zile kanuni mimi nafanya, alafu uone kama wewe hautawafikisha kuku kwa staili hiyo. Unless wewe unawabania chakula. Mimi siwezi kuwabania kuku chakula kwa sababu nataka zao bora ili nifanye vizuri sokoni. Kwa hiyo ukija hapo ukisema uongo, acha kutudanganya bwana, sisi ni watu wazima, unanikosea. Unanikosea. Unanikosea kabisa. Kwa hiyo usione wakati mwingine naweza kuleta video picha yake haiko vizuri, haionekani vizuri, shida ya kamera ambayo inatumia, simu ambayo inatumia, kamera yake imechoka. Kwa hiyo ndio maana zinakuwa video za mpaka utime time, yani kuna wakati inatoka vizuri, wakati mwingine haitoki vizuri, lakini ndio hivyo. Leo nimeamua niseme naomba support yenu ili brand yetu iweze kukua vizuri. Chochote ulichonacho unaweza ukanisaidia. Ukiwa na mic utakuwa umenisaidia. Ukiwa na simu utakuwa umenisaidia. Simu ambayo inaweza kutoa video nzuri kabisa. Siwezi kusema simu ya aina gani. Simu ambayo unaona hii simu itakuwa na video nzuri kuliko hii ambayo mimi naitumia. Unaweza tu ukanisaidia. Unaweza tu ukanisupport. Watu wanasapotiana, watu wanasapotiana. Matamasha watu wanafanya wanasapotiana. Humu ndani YouTube, yani wa Nigeria. Ai, napenda sana wa Nigeria, yani ni wanasapotiana, usipime. Yani wanasapotiana mno mno mno. Mimi hapa na YouTuber mwenzangu kusaidiana ni kitu cha kawaida kabisa. Yani ni kawaida kabisa. Fans kumnunulia, yani mpendwa, mpenzi au shabiki kuninunulia zawadi mimi ni kitu cha kawaida kabisa. Kama vile unasema nataka nije kwako, alafu mimi nasema wewe njoo. Najua unapokuja usalama wako ni upo kwangu. Mimi ndo natakiwa nijue utakula wapi, utalala wapi, umekuja salama na unaondoka salama. Ule ni upendo na ule, yani ule ni utashi mkubwa. Wewe kuamua kutoka kwako kuja kwangu, hujawahi kuniona popote, umeniona tu mtandaoni. Ni upendo na utashi mkubwa. Umeniamini. Na mimi lazima nithamini kwamba nihakikishe huyu mtu anakuja, lazima nimwekee mazingira haya. Ndo upendo, ndo namna wanavyosaidiana. Kuna watu yani, watu mpaka wanajenga kwa ajili ya kusaidiana. Watu mpaka wananunuliana magari kwa ajili ya kusaidiana, yani kusapotiana tu. Mnamsapoti mtu anainuka na yeye anasapoti wengine hivyo. Ndio maana nisema hapa tunapofundishana jamani, watu wajifunze washike. Alafu na wewe baadaye uje uwe mwalimu wa wengine. Watu wengi huko nje wanahitaji msaada wa elimu. Wengi. Kwa hiyo tusaidiane, tusaidiane, tusapotiane. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu hiyo, kusapoti ni kitu cha kawaida. Na mimi sijakamilika kama ambavyo nimesema, sipendi kila siku niwe nafanyia video kwenye gari, nafanyia video kitandani. Natamani nipate ka ofisi. Mimi naweza kujenga ofisi yangu, naweza kujenga ofisi yangu. Lakini vifaa vya kufanyia kazi pale ndio ninachoomba msaada. Ndio ninachoomba support yenu. Mimi sio ya maskini jamani, silalagi njaa. Ninafanya kazi, tunaona nafanyaga kazi. Pamoja na changamoto yangu ya miguu, lakini nafanya kazi, sijai kuomba chakula. Nafanya kazi na mpaka nagawia watu chakula ambao hawana chakula, majirani, watu, watoto, yani hivyo yani. Kwa hiyo naamini pia kuna mtu mwingine pale anaweza tu akanisaidia na mimi kama vile ambavyo mimi nasaidia wengine. Naamini kuna mtu pale anaweza kunisaidia. Kama unacho nisaidie. Nisaidie chombo, nisaidie maiki, nisaidie maiki, nazungumzia maiki zile seti za mezani. Kama unaweza kunisaidia kiti, nashukuru. Kama unaweza kunisaidia meza nzuri ya kuvutia, nitashukuru. Kama unaweza kunisaidia maua mazuri yakisimamishwa pale ofisini, ofisi inavutia, nayo nitashukuru sana. Nimeamua leo niongee na fansi wangu. Niwashukuru wale ambao wameona kwamba acha tumsupport huyu mtu. Huyo kama wajana alikuwa amenipigia simu ananiambia madam mimi na shida, ananipigia karibu kwa wiki mara tatu mara nne. Namuelekeza kesho anakuja amesahau. Nikamwambia jamani wewe kaka, mbona sasa wewe mimi kila siku tu unanipigia, unanisumbua, unatuma message na kujibu. Mimi pia sina hela, napata shida. Wakati mwingine nashindwa kujibu kwa sababu najua mazingira yangu na najua mimi mwenyewe. Mbona sasa wewe kila siku nakuelekeza? Hapana dada, wala usisikitike, wewe nisaidie tu mimi nitakutumia hata vocha kweli. Akanitumia kweli vocha, nikashukuru sana. Nikasema je niseme hapa. Nije niseme hapa. Unajua kama kuna kitu kinakusumbua usikubali kufa na tai shingoni. Shirikisha watu. Shirikisha watu wakusaidie. Ndio maana hata harusi watu wanaomba michango nini ili kufanikisha jambo. Watu wanafanikiwa kwa kushirikiana. So mimi kuja hapa leo kuomba msaada kama huo, yeyote mwenye chochote anaweza kunisaidia. Atakayenipa kiti nitashukuru sana na Mungu ambariki. Atakayenipa mic nitashukuru sana, atakayenipa meza nitashukuru sana, atakayenipa maua makubwa ya kusimamisha ofisini. Mimi si unajua napendaga vitu vizuri. Mimi napenda vitu vizuri kweli. Uwezo tu sina, yani uwezo tu sina. Mwingine huyu ananipigia saizi naongea hivi, ananipigia huyu namba yake 0769 11 37 71. Nimeiona ni simu yako, lakini nitapokea, nitakutafuta nikimaliza hii video. Unaona? Kwa hiyo watu wananipigia na hapa saizi nipo kazini ujue. Lakini hii simu mtu ananipigia siwezi kuacha kumsaidia. Lazima nitoke niende sehemu nimsaidie. Nitakupigia ndugu yangu, nitakupigia, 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 unisamee sana. Niko kwenye recording, nikimaliza nitakupigia. Kwa hiyo nilikuwa naomba support yenu sana jamani. Nilikuwa naomba support yenu. Kama kweli mnanipenda, naomba support yenu. Kama kweli ninawasaidia, naomba support yenu. Ninahitaji kuwa na ofisi ambayo sasa hivi watu wameshaanza kuja. Nimesema ni wengi wanaomba kuja kwangu. Wengi wanaomba kuja kwangu. Kuwafikishia jikoni, kuwafikishia wapi sijui nje, haileti vizuri, haileti, haisound vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana mnisupport. Siku nyingine tupange, tunatoka tunaenda Bagamoyo au tunatoka tunaenda Iringa, Isimila au Kalenga. Tunaenda tu kutembea kama Kadala Team na t-shirt zetu Kadala Official hivyo. Mimi nilikuwa nafurahia hivyo. Kwa hiyo naomba sana Mungu awasaidie na Mungu awaguse pale. Kama una uwezo wa kufanya chochote au una ushauri kuhusiana na hili, nipigie tu simu.
Nipigie simu, nitumie ujumbe, tutaongea, tunaweka sawa. Mimi nawapenda sana, narudia tena nawashukuru wote ambao wananisapoti kwa namna ya tofauti tofauti, wanao comment vizuri, wanaonibariki. Watu wengi sana wananibariki kwenye comments, kwa kweli wananibariki. Nawashukuru sana. Yaani mtu anaandika tu comment, somo la leo limenisaidia sana, Mungu akubariki dada. Yaani nashukuru, nabarikiwa mno. Inanitia moyo wa kuendelea. Ninashukuru, nabarikiwa mno. Yaani inanitia moyo wa kuendelea. Unajua motisha, eh? Kila mtu anapenda motisha. Ah, umefanya vizuri kwa kweli. Ah, umefanya vizuri sana. Mtu anapata moyo wa kufanya zaidi. So mimi message zenu nazisoma na wajibu, ninapenda, ninajali na ninathamini sana. Kwa hiyo endeleeni kucomment, endeleeni kulike, endeleeni kushare, endeleeni kunisupport moral, spiritual and physical pia. Ninaomba support yenu sana ili kwamba Kadala yetu iweze kusonga mbele. Mungu awabariki sana, na ninabariki vikapu vyenu, nabariki mifuko yenu. Mungu aweze kuwajaza, na pale mlipopunguza na wale wanaofikiria kutoa, basi Mungu awafanyie njia ya kupata katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kushukuru. Amen. God bless you.